Kuna ndoto nyingi sana zimeuawa na comfort zone. Kuna watu ambao walipanga kufanya makubwa, ila raha kidogo tu zimewasaulisha ndoto zao zote. Kumbuka miaka michache iliyopita jinsi ambavyo ulikuwa na usongo wa kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Lakini baada ya kupata kazi umeshajisahau na sasa umekubali kuishi kwa kawaida sana. Kumbuka ambavyo ulisema utafanya mambo makubwa na kila mtu ulikuwa unamuona anapoteza pesa. Wewe tangu umeanza kupata kipato chako umesahau kila kitu. Kuna wakati usipojilazimisha kufanya mabadiliko muhimu ya kimaisha, utajikuta muda umeshapita na umeshachelewa kabisa. Usikubali kuua ndoto zako kubwa kwa sababu ya comfort zone ulionayo sasa hivi. Mungu anapokupa muda wa kupumzika shida kidogo, nia yake ni kukusaidia kujipanga ili upige hatua kubwa zaidi. Ukiridhika ukajisahau, utashangaa umerudi tena chini ulikotoka. Hii ndio maana John A. Shedd aliwahi kusema, meli inapokuwa bandarini inakuwa iko salama, ila meli haijatengenezwa ikae bandarini. Yaani, a ship in harbor is safe, but that is not what ships are built for. Inawezekana hapo ulipo ni salama zaidi, ila je, hapo ulipo ni sahihi? Hivi kweli unachokifanya kwa sasa ndio kiwango cha juu zaidi ambacho ungeweza kukifanya? Hivi ni kweli hapo ndipo uwezo wako ulipoishia? Ni kweli kwamba hauwezi kuongeza kipato zaidi ya hicho ulichonacho? Usiruhusu hali ambayo imekupa utulivu uigeuze kuwa ndio hali yako ya kudumu. Fukuzia ndoto zako kubwa kabla muda haujakutupa mkono. See you at the top.